Imekuwa vizuri kuwepo hapa.
We have enjoyed ourselves.
Tumefurahia sana.
And I want to share the last word that is upon my heart.
Na nataka kushirikisha neno la mwisho ambalo liko ndani ya moyo wangu.
Amen.
Amen.
I would like to thank Prophet Oi
Ningependa kumshukuru Nabii Oi
and his beloved wife
na mke wake mpenzi
for being obedient to the Lord and consistent.
kwa kuwa watii kwa Bwana na kuwa watu ambao wanaendelea.
You have carried the vision and the mantle for many years.
Mmebeba maono na hili vazi la upako kwa miaka mingi.
In ups and downs,
Nyakati mbaya na nzuri.
the city, the believers, the churches are being blessed because of your obedience.
Jiji, waamini na kanisa limekuwa likibarikiwa kwa sababu yenu.
I want us to stand up to give God the glory for them.
Nataka tusimame tumrudishie Bwana utukufu kwa ajili yao.
Let us stand up. Let's give God the glory.
Tusimame tumpe Bwana utukufu.
Amen. Father, we give you glory.
Amen.
May the Lord bless you.
Bwana awabariki.
The Lord watch over you.
Bwana aendelee kuwatunza.
The Lord protect you.
Bwana walinde
And the Lord establish you.
na Bwana awathibitishe.
Amen. You may be seated.
Amen. Hallelujah.
And I will be failing if I do not thank my interpreter.
Na nitakuwa nimeshindwa kama sitamshukuru mtafsiri wangu.
And I have worked with her for years.
Na nimefanya kazi pamoja naye kwa miaka.
And it's good to have somebody you can flow with in the spirit.
Na ni vizuri kuwa na mtu ambaye mnaweza kukatiririka katika roho.
Father, I pray now,
Baba, ninaomba sasa ninapoleta hili neno, sema na mioyo yetu katika jina la Yesu.
as I bring this word, speak to our hearts. In Jesus' name. Amen.
Amen.
So my timekeeper, don't forget this time.
Mtunza muda wangu, naomba usisahau muda.
I had a timekeeper somewhere who was slain in the spirit, so there was no one to keep time. So 20 minutes.
Nilikuwa na mtunza muda mahali fulani ambaye alikuwa anatekwa katika roho, hakuwepo na mtu wa kunisaidia kutunza muda.
So I'm speaking for 20 minutes.
Kwa hiyo hapa mimi naongea kwa dakika 20.
Amen.
Amen.
I've reached a stage I don't speak, preach to finish.
Nimefikia mahali ambapo sihubiri ili nimalize.
Because I have never finished.
Kwa sababu sijawahi kumaliza.
Turn with me to the book of Luke.
Fungua na mimi kitabu cha Luka.
And everybody, please be attentive. Luke.
Na kila mtu tafadhali uwe makini.
Luke chapter 8.
Luka sura ya 8.
We are reading verse 22.
Tunasoma mstari wa 22.
Go ahead.
Luka sura ya 8 mstari wa 22 unasema, ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa, wakatweka matanga.
Let's read up to verse 26.
Mpaka mstari wa 26. Mstari wa 24, Biblia inasema, wakamwendea,
Luke chapter 8,
wakamwambia wakisema,
verse 22 to 26.
Luka sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 26. Biblia inasema, ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia na tuvuke twende ng'ambo ya ziwa, wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kuzama kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwambia wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata aamuru upepo nao unamtii?
Can you read verse 27?
Mstari wa 27 Biblia inasema, naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja Wa mji ule mwenye pepo hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini.
Amen.
Amen.
I'm sharing on the message I've entitled,
Nashirikisha ujumbe ambao nimeuita
Let's Cross to the Other Side.
na tuvuke kwenda ng'ambo.
Tell your neighbor, neighbor, let us cross to the other side.
Mwambie jirani yako, jirani, na tuvuke twende upande mwingine.
There are so many of you, you enjoy staying this side.
Kuna wengi wenu mnafurahia kukaa upande huu
And you have stayed this side for too long.
na mmekaa upande huu kwa muda mrefu.
So Jesus comes to his apostles, disciples.
Kwa hiyo Yesu anakuja kwa wale mitume wake, wanafunzi wake,
He says, let us cross to the other side.
anasema na tuvuke twende ng'ambo.
Meanwhile, where he was,
Wakati ule pale alipokuwepo,
people wanted his ministry.
watu walikuwa wanaitaka huduma yake.
People wanted him to stay there.
Watu walikuwa wanamtaka yeye akae pale.
God was doing great things.
Mungu alikuwa anafanya mambo makubwa.
But according to the plan of God, Jesus had to cross to the other side.
Lakini kuendana na mpango wa Mungu, Yesu alitakiwa kuvuka kwenda upande mwingine.
Ladies and gentlemen, there are things that will never happen in your life
Wadada na wakaka, na mambo ambayo hayatakuja kutokea katika maisha yako mpaka umevuka kwenda ng'ambo.
until you cross to the other side. In ministry, we cross.
Katika huduma, kwa sababu katika huduma hatunavuka kwenda ng'ambo ingine.
In ministry, we cross to the other side. In business, we cross to the other side.
Katika biashara tunavuka kwenda upande mwingine.
Ladies and gentlemen, and they got into the boat.
Wadada na wakaka, na akaingia katika boti, wakaingia ndani ya boti.
They got into the boat. And the Bible says, suddenly, everybody says suddenly.
Biblia inasema ghafla, kila mtu aseme ghafla, sema ghafla.
Say suddenly. A storm came.
Dhoruba ikaja, tufani ikaja, na Biblia inatuambia kwamba kulikuwepo na boti nyingi ambazo zilikuwa zinasindikiza, ambazo zilikuwa zinamsindikiza Yesu, lakini ile tufani ilipiga tu boti ya Yesu.
A storm came. And the Bible tells us there were many boats that were accompanying. They were accompanying Jesus. But the storm only hit the boat of Jesus. There were many boats.
Kulikuwa na boti nyingi sana.
And then they began to say, Jesus, we are drowning.
Alafu akaanza kusema, Yesu, tunazama, tunazama.
We are drowning. And Jesus is sleeping.
Na Yesu amelala.
And don't you care?
Kwani hujali?
Then Jesus woke up and he rebuked them.
Kwa Yesu akaamka, alafu akawakemea, nyie watu wenye imani ndogo.
You men of little faith. He rebuked them.
Akawakemea.
Now I want to let you know,
Sasa nataka kujulisha,
when you are about to cross to the other side,
unapokuwa unataka kuvuka kwenda upande mwingine,
when you are about to cross to the other side,
unapokuwa unataka kuvuka ng'ambo nyingine,
when you are moving from one level to another level,
unapokuwa unaondoka toka kiwango kimoja kwenda kingine, kutakuwepo tufani.
there will be storms. There will be storms.
Kutakuwa na tufani.
But I brought some good news to you.
Lakini nimekuletea habari njema.
There is no storm that will stop you to go to the other side.
Hakuna tufani ambayo itakuzuia wewe kwenda upande mwingine.
I don't know if you are hearing.
Sijui kama unanisikia.
When your breakthrough
Unapotaka kupenya,
is about to come, there will be a storm.
penyo wako unataka kuja, kutakuwepo tufani.
When you're about to enter into your ministry, there will be a storm.
Unapotakiwa kuingia katika huduma yako, kutakuwepo tufani.
When God is about to elevate you, something will rise to stop you.
Mungu anapokuwa anataka kukuinua, kitu fulani kitainuka kukuzuia.
I tell you, it is normal.
Kwambia ni kawaida.
It is normal.
Ni kawaida.
Tell your neighbor it is normal.
Mwambie jirani yako ni kawaida.
Tell your neighbor it is normal.
Mwambie jirani yako ni kawaida.
I came as a prophet to let you know there is no storm that shall stop you.
Nilikuja kama nabii kukujulisha kwamba hakuna tufani ambayo inaweza kuzuia.
There is no storm in your marriage that shall stop you.
Hakuna tufani katika ndoa yako ambayo itakuzuia.
There is no storm in your family that shall stop you.
Oh, hakuna katika familia yako ambayo itakuzuia.
There is no storm of sickness, of disease that shall stop you.
Hakuna dhoruba ya magonjwa, ya maradhi ambayo itakuzuia.
The devil is a liar because he knows you are now going where you have never been.
Shetani mwongo, kwa sababu anajua kwamba sasa unaondoka kutoka kwenda pale ambapo hujawahi kuwepo.
And the devil wanted to stop Jesus, but he could not stop Jesus because there was ministry the other side.
Na shetani alitaka kumzuia Yesu, lakini hakuweza kumzuia Yesu kwa sababu kulikuwa pana huduma upande mwingine.
I came to tell somebody, your platform is on the other side.
Nilikuja kumwambia mtu fulani, jukwaa lako liko upande mwingine, kuinuliwa kwako kuko upande mwingine, penyo wako, fedha zako ziko upande mwingine.
Your promotion is on the other side. Your breakthrough, your finances is on the other side. Stop looking at the storm.
Acha kuangalia dhoruba, unavuka.
You are crossing. Tell your neighbor you are crossing.
Mwambie jirani yako unavuka, unavuka.
You are crossing. Shetani apende asipende, wewe unavuka katika jina la Yesu.
Whether the devil likes or not, you are crossing in the name of Jesus.
You have stayed this place for too long.
Umekaa upande huu kwa muda mrefu, umekaa ng'ambo hii, umekaa kwenye ukawaida kwa muda mrefu, umeshika vipesa vidogo kwa muda mrefu, umefanya huduma mahali pale pale kwa muda mrefu.
You have stayed in average for too long. You have handled little money for too long. You have ministered in the same place for too long. Your church hasn't been growing.
Kanisa lako halijawahi kukua, lakini nilikuja kukwambia unavuka upande mwingine.
But I came to tell you, you are crossing to the other side. We are crossing.
Tunavuka, tunavuka.
We are crossing. Do you know why though that accident came?
Je, unajua kwa nini ile ajali ilitokea?
The accident came for my children was to stop me from crossing to the other side.
Ile ajali ilitokea kwa watoto wangu ilikuwa kunizuia mimi nisivuke kwenda upande mwingine, kwa sababu Mungu aliniambia kwamba majira ya kukaa mahali pale pale, kiwango kile kile imekwisha.
Because God told me the season of staying in the same place, the same level is over. You have had platforms, but you are now going to higher platforms of ministry.
Umekuwa na majukwaa, lakini sasa unakwenda kwa majukwaa ya juu zaidi ya huduma.
I came to tell somebody, you are crossing to the other side.
Nilikuja kumwambia mtu hapa, unavuka kwenda ng'ambo ingine.
And the storm came, and I came to prophesy, there is no storm that will stop the Mwasambilis.
Na dhoruba ikaja, na nilikuja kutabiri hakuna dhoruba ambayo itazuia wakina Mwasambili.
There is no storm that will stop you in your life.
Hakuna dhoruba itakayokuzuia wewe katika maisha yako.
Are you getting excited? Are you getting excited?
Unafurahi, unafurahi.
There were many boats that were with Jesus, but the storm only hit the boat of Jesus.
Kulikuwa na maboti mengi ambayo yalikuwa na Yesu, lakini dhoruba ilipiga tu boti ya Yesu.
Nakwambia unavuka.
You are crossing over.
Whether there are powers of darkness, of witchcraft, you are crossing.
Uwepo nguvu ya giza ya wachawi, unavuka.
Whatever they have planted to stop you on the way, you are crossing.
Hiyo chochote walichopanda ili kukuzuia njiani, unavuka.
The devil is a liar.
Shetani mwongo, shetani mwongo.
The devil is a liar. From today, you shall not be afraid.
Kuanzia leo hautaogopa, hautatishiwa na uzito wa wachawi.
You shall not be intimidated by the words of witches. Whether you have money or no money, you are crossing over.
Uwe na pesa au huna pesa, unavuka.
Uwe na pesa au usiwe na pesa, wewe unavuka.
Whether you have money or no, you have no money, you are crossing over.
Wakati wako umefika.
Your time has come.
Wakati wako umefika.
Your time has come.
Wakati wako ukifika, wewe unavuka tu.
When your time has come, you are crossing over.
Magonjwa au nini, unavuka.
Whether there is sickness or what, you are crossing over.
Watu wakupende wasikupende, unavuka.
Whether they like you or not, you are crossing over.
The Lord is waiting for you on the other side.
Bwana anakusubiria upande mwingine.
Your anointing is on the other side.
Au upako wako uko upande mwingine.
Your elevation is on the other side.
Akuinuliwa kwako kuko upande mwingine.
Your promotion is on the other side.
Akupandishwa cheo kuko upande mwingine.
Tell your neighbor you have stayed here for too long.
Mwambie jirani yako umekaa hapa kwa muda mrefu.
Tell your neighbor you have stayed on the same level for too long.
Mwambie jirani yako umekaa kiwango hicho kwa muda mrefu.
You have stayed here for the same level.
Umekaa hapo kwenye kiwango hicho muda mrefu.
You are anointed.
Umepakwa mafuta.
But there is another level.
Lakini kuna kiwango kingine.
You are crossing to another level.
Unavuka kwenda ng'ambo.
Oh, I say you are crossing to another level.
Nasema unaingia kiwango kipya.
A level of miracles.
Kiwango cha miujiza.
A level of power.
Kiwango cha nguvu.
A level of grace.
Kiwango cha neema.
Oh, rebobo shandarabo. Ripo sakata.
You will see things you have never seen.
Utaona mambo hujawahi kuona.
You will begin to relate with people you never related with.
Utaanza kuhusiana na watu hujawahi kushirikiana nao.
God will bring one man.
Mungu ataleta mtu mmoja.
God will bring one woman in your life to take you to the next level.
Ataleta mwanamke mmoja katika maisha yako kupeleka kiwango kingine.
Say bye-bye to the old level.
Sema kwa heri kiwango cha nyuma.
Say it again 3 times.
Sema kwa heri kiwango cha zamani. Sema tena kwa heri kiwango cha zamani. Sema bye bye kiwango cha zamani.
You are crossing over.
Unavuka.
The one who is talking to you.
Kulikuwa na sauti zinasema na wewe.
The one who is speaking to you now.
Huyu anayeongea na wewe.
I want to let you know.
Nataka kujulisha.
He came from Mbeya.
Ametokea Mbeya.
He was born in Mbeya.
Alizaliwa Mbeya.
He stayed in Majengo.
Alikaaga Majengo.
God has done it for me.
Mungu amenitendea.
He's going to do it for you.
Atakutendea na wewe.
You are crossing over.
Unavuka.
You will eat with people you never ever imagined.
Utakula na watu hukuwahi kuwaza.
You will eat with people you never thought of.
Utakula na watu hukuwahi kuwaza utakula nao.
You will drive a car you never dreamt.
Utaendesha gari hukuwahi kuliota.
If my father was to wake up today,
Kama baba yangu angekuwa hai leo,
and then they ask him, what is your name?
halafu amuulize jina lako nani,
And he says, yeah, I'm Nwaka.
halafu aseme Nwaka, atashangaa
He would be shocked what God has done.
kile Bwana amefanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
I hear crossing over.
Nasikia kuvuka.
It's a crossover.
Kuvuka.
Hallelujah.
Hallelujah.
We're going to dance. We're going to pray.
Tutacheza, tutaomba, tutatoa unabii.
We're going to prophesy. The crossover.
Kuvuka.
But before you cross, there are storms.
Lakini kabla hujavuka, kuna dhoruba, kuna nguvu za giza wakijaribu kukuzuia.
There are principalities trying to stop you. Before you cross in the natural, you must cross in the spiritual realm.
Kabla hujavuka katika mwili, lazima uvuke katika kiwango cha kiroho.
Everything starts in the spiritual realm.
Kila kitu kinaanzia ulimwengu wa rohoni.
I declare to you, in the spiritual realm, you have crossed over.
Na kutangazia katika ulimwengu wa kiroho umeshavuka.
Say it 3 times.
Katika ulimwengu wa kiroho umeshavuka. Na kutangazia katika ulimwengu wa kiroho umeshavuka.
Now you are going to see the manifestation
Sasa unaenda kuona madhihirisho yake katika ulimwengu wako wa kimwili.
in your physical life. Rakatoroboshita.
Oh, ribababashanda.
Confess it and so shall it be.
Ndivyo itakavyokuwa.
Confess it and so shall it be.
Ndivyo itakavyokuwa.
Confess it and so shall it be.
Hili na ndivyo itakavyokuwa.
Ladies and gentlemen, the other time I preached on the power of the announcement.
Wadada na wakaka, wakati fulani nilihubiri juu ya nguvu ya matangazo.
Now today I have come to announce cross over to the other side.
Leo nimekuja kutangaza vuka kwenda upande mwingine.
There is no power that shall stop you.
Hakuna nguvu ambazo zitakuzuia.
Prophet Oi, your church has stayed here and it is enough.
Nabii Oi, kanisa lako limekaa hapa na inatosha.
Now, cross over.
Sasa vuka.
You know, ladies and gentlemen, let us read verse 27.
Wadada na wakaka, tusome mstari wa 27.
Luke chapter 8, verse 27.
Luka 8 mstari wa 27.
The Bible says, when Jesus stepped ashore, he was met by a demon-possessed man
Biblia inasema, naye Yesu akashuka pwani, akakutana na mtu aliyepagawa mapepo katika ule mji, ambaye kwa muda mrefu
from the town. For a long time, this man had not worn clothes or lived in a house.
huyu mtu hakuvaa nguo wala kukaa nyumbani.
Oh, ladies and gentlemen.
Dada na kaka.
So the devil knew on the other side there is an assignment.
Kwa hiyo shetani alijua kule upande mwingine kuna jukumu.
There is an assignment.
Kuna jukumu.
A man from God, from God, God, you know the tribe of Israel, one of the sons of Jacob.
Huyu mwanaume alitoka kutoka kwa Mungu, kutoka ile kabila ya Gadi, moja ya wana wa Yakobo.
What did God say about Gad?
Mungu alisemaje kuhusiana na kabila ya Gad?
In Genesis 49, verse 19, he said, God, God, a troop shall overcome you.
Katika Mwanzo 49 mstari wa 19, alisema, ewe Gadi, Gadi, Majeshi yatakushinda, lakini utashinda mwishoni.
But you shall overcome at last. Hallelujah. Genesis 49, verse 19.
Mwanzo 49 mstari wa 19, Biblia inasema
The Bible says, Gad will be attacked by a band of raiders, a troop.
Gadi atashambuliwa na jeshi.
Give me New International Version.
Nipe NIV.
Quickly.
NIV.
Gad shall be attacked by a troop.
Gad atashambuliwa na jeshi.
So many soldiers.
Maaskari wengi sana.
The demonic powers.
Nguvu za giza.
But God shall overcome at last.
Lakini God anashinda mwishoni.
It was a prophecy that you may be attacked, but I brought you some good news.
Ilikuwa ni unabii kwamba utashambuliwa, lakini nakuletea habari njema, utashinda mwishoni.
You shall overcome at last. Ladies and gentlemen, it is not how we start, it is how we end.
Wadada na wakaka, sio namna tunavyoanza, ni namna tunavyomalizia.
Tell your neighbor, neighbor, it is not how we start.
Mwambie jirani yako, jirani, sio namna unavyoanza, sio namna unavyoanza, ni namna unavyomaliza.
It is not how we start. It is how we end. The Bible says in Genesis 49, verse 19, Gad shall be attacked by a troop, but God shall overcome at last.
Biblia inasema katika Mwanzo 49:19, God atashambuliwa na jeshi kubwa, lakini God atashinda mwishoni.
And I came to tell you, forget about the pain that you have gone through.
Na nilikuja kukwambia, sahau maumivu ambayo umeyapitia, utashinda mwishoni, utashinda mwishoni, utashinda.
You shall overcome at last. You shall overcome at last. You shall overcome. It is not where you are that matters.
Sio mahali ulipo ndio mahali pa msingi.
The end of the matter.
Mwisho wa jambo, mwisho wa jambo ndio cha muhimu.
The end of the matter is what is important. You shall overcome.
Utashinda.
I say you shall overcome.
Nasema utashinda.
You shall overcome.
Nasema utashinda.
Paul says, we have been struck down, but we are not destroyed.
Paulo anasema tunapigwa lakini hatuharibiwi, tunainuka tena.
We rise up again. Gad, you will be attacked, but you shall overcome at last.
God, utashambuliwa lakini utashinda mwishoni.
Stop crying, baby.
Acha kulia mama, acha kulia dada yangu.
Stop crying, my sister. You look defeated today, but your tomorrow is coming.
Unaonekana kama umepigwa leo, lakini kesho inakujia.
You look down today, but your tomorrow is coming.
Unaonekana uko chini leo, lakini kesho yako inakujia.
People are laughing at you today.
Watu
They are laughing at you today, but your tomorrow is coming.
wanakucheka leo, lakini kesho yako inakujia.
Today you are lacking, but tomorrow is coming.
Leo hauna kitu, lakini kesho yako inakuja.
I don't know what you're going through today, but you shall overcome at last.
Sijui unachopitia leo, lakini utashinda mwishoni.
And then the Bible says there was a man from Gad, the Gadareans.
Alafu Biblia inasema kulikuwepo mtu kutoka Gad, huyu Mgadara
He was bound by demons, and he had a region of demons.
alifungwa na mapepo, alafu alikuwa na jeshi kubwa la mapepo.
And then Jesus came out of the boat, and this man cried out.
Alafu Yesu akatoka kwenye boti, huyu mtu akalia, haya mapepo yakalia, kwa nini umekuja kufanya?
These demons cried out, what have you come to do? And the Lord said, who are you?
Bwana akawauliza, nyinyi nani?
How many are you?
Mko wangapi?
He said, we are a region because we are many.
Wakasema sisi ni Legion, kwa sababu tuko wengi.
And he said, come out.
Na akasema toka nje, na wakatoka nje.
And they came out. And the principality and the powers of darkness, they are the same powers that stopped Jesus in the sea.
Na yale mkuu wa giza na nguvu za giza, ndio nguvu zile zile zilikuwa zinamzuia Yesu katika bahari, ni nguvu ile ile na Lucifer ambaye aliinua ile dhoruba ili ya kwamba huyu mtu Yesu, huyu mtu asikombolewe.
They are the same powers and the Lucifer that raised the storm so that this man is not delivered. The assignment of Jesus was to go to the other side to fulfill Genesis 49, verse 19.
Jukumu la Yesu lilikuwa kwenda ng'ambo, kwenda upande mwingine, kutimiza Mwanzo 49 mstari wa 19.
This man came from the tribe, and the Bible says they were the Gadareans from Gad.
Huyu mtu alikuwa anatoka kabila, na Biblia inasema alikuwa ni Mgadara kutoka Gad.
I came to tell you, Gad, you will be attacked, but you shall overcome at last.
Nilikuja kukwambia God, utashambuliwa lakini utashinda mwishoni.
I don't care the witchcraft.
Sijali uchawi, sijali wa maadui wangapi unao, utashinda.
I don't care how many enemies you have. You shall overcome.
Ladies and gentlemen, I can tell you, next year, God willing, in August, I'll be celebrating 40 years full-time ministry.
Wadada na wakaka, ninaweza kukwambia mwaka ujao, Mungu akipenda, Agosti nitakuwa nasherehekea miaka 40 ya huduma.
I'll tell you my story.
Nitakwambia habari yangu.
It has not been easy.
Haijawa rahisi.
There were so many battles, and people thought Nwaka is finished.
Kumekuwepo vita nyingi sana, na watu walidhani Nwaka amekwisha, lakini kuna andiko, Nwaka utashambuliwa kwa jeshi la mapepo, lakini utashinda mwishoni.
But there is a scripture. Nwaka, you shall be attacked by a troop of principalities, but you shall overcome at last. At last, you shall overcome.
Mwishoni utashinda, mwishoni utashambuliwa na jeshi la mapepo, lakini utashinda mwishoni.
Hallelujah.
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 Woo!
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, can I tell you something?
Nikwambie kitu.
Well, you know the most dangerous time.
Unajua wakati wa hatari sana.
You know the most dangerous time.
Je, unajua wakati wa hatari sana ni wakati unabii unapokuja.
It is when a prophecy comes. When a prophecy comes, then the devil hears also.
Wakati unabii unakuja, alafu shetani pia anasikia unabii, alafu anaanza kupambana.
And he begins to fight. Ladies and gentlemen, Joseph never suffered until he said, I had a dream.
Wadada na wakaka, Yusufu hakuwahi kuteseka mpaka alipoongea, nimeona nina ndoto, ninaenda ndoto.
I had a dream. The moment you share your dream and the powers of darkness, they go into action to try and stop you.
Mara unapotamka ndoto yako na nguvu ya giza wanaingia kutenda, kujaribu kuzuia isitokee.
They entered into the brothers and they sold him.
Wakaingia kwa makaka na wakamtupa kwenye shimo,
They threw him in the pit and they took him out of the pit.
wakamtoa kwenye shimo, wakamuuza.
They sold him. Ladies and gentlemen, when a word is announced, when you're about to cross over, things will begin to happen that you can't understand.
Wadada na wakaka, neno inapotangazwa, unapotaka kuvuka, vitu vitaanza kutokea ambavyo hautavielewa.
Never give up.
Usije ukakata tamaa, usije ukakata tamaa, usije ukaacha.
Never give up. Never quit. Tell your neighbor, never quit.
Mwambie jirani yako usije ukaacha.
Tell your neighbor, never quit.
Mwambie jirani yako usije ukaacha.
Say, never give up.
Mwambie jirani usije kata tamaa.
Whatever you see with your natural eyes, the devil is a liar.
Chochote utakachoona kwa macho yako ya nyama, shetani mwongo, hawezi kuzuia, hawezi kuzuia neno la Bwana juu ya maisha yako.
He cannot stop. He cannot stop a word of God over your life. He cannot stop your destiny.
Hawezi kuzuia hatima yako.
He cannot stop your ministry.
Hawezi kuzuia huduma yako.
He cannot stop your assignment.
Hawezi kuzuia jukumu lako.
But you have to know you shall overcome at last.
Lakini lazima ujue kwamba utashinda mwishoni.
Cross over.
Vuka.
Stand to your feet.
Simama.
You are crossing over.
Unavuka.
The devil is happy to have you in the same place
Shetani anafurahia akikukamata mahali pale pale, ili ya kwamba ubakie vile vile.
so that you stay in the same place. No.
Hamna.
Wakati umefika.
The time has come.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mbeya, wakati umefika.
Mbeya, the time has come.
Wakati wa kuvuka.
The time to cross over.
To go where we belong.
Kwenda pale mahali petu.
To have what God has given us.
Kuwa na kile Mungu ametupa.
Let us pray.
Tuombe.
Jesus. Father, I thank you for your word.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako.
Open the eyes of your people
Fungua macho ya watu wako ili ya kwamba waweze kujua kwamba muda wa kuvuka umewadia, muda wa kwenda ng'ambo ingine.
that they may know that time to cross has come. Time to go to the other side. No matter the storms,
Haijalishi dhoruba,
no matter the attacks,
haijalishi mashambulizi, havitatuzuia.
they will not stop us. I pray that, Lord, your people
Ninaomba kwamba Bwana watu wako watajiingiza, watamuingiza Roho Mtakatifu kwa ajili ya wao kuingia kiwango kinachofuata.
shall engage the Holy Spirit for the next level. They will pray the way they have never prayed before.
Wataomba namna hawakuwahi kuomba huko nyuma.
They will travail.
Wataomboleza na kuugua.
Jacob said,
Yakobo akasema,
I will not cross Jabbok.
sitavuka Yabok.
Jabbok River
Sitavuka mto Yabok
until I cross in the spiritual realm.
mpaka kwanza nimevuka katika ulimwengu wa roho.
And he told God, and he wrestled with God, I will not let you go until you bless me.
Na akamwambia Mungu, akashindana na Mungu, sitakuacha uende mpaka umenibariki.
Ladies and gentlemen, until you wrestle with God concerning your destiny and you cross, you can never cross in the natural.
Wadada na wakaka, mpaka umeshindana na Mungu kuhusiana na hatima yako. Unapovuka hautaweza kuvuka katika mwili.
That's when God changed his name
Hapo ndipo Mungu alipobadilisha jina lake kutoka Yakobo kwenda Israel, kwa sababu alivuka katika maombi.
from Jacob to Israel, because he crossed over in prayer. Lift up your hand.
Inua mkono wako.
Lift up your hand.
Inua mkono wako juu.
Jacob, he helped his wives.
Yakobo aliwasaidia wake zake, alivusha watoto wake wakavuka.
He helped his children. They crossed. And he said, I'm not going to cross.
Alafu yeye, mimi sivuki.
Lord, until you bless me.
Bwana, mpaka umenibariki, mpaka kuwepo uhamisho katika anga.
Until there is a shift in the heavenlies. Ladies and gentlemen, many times you have looked at your men.
Wadada na wakaka, mara nyingi umejiangalia mwenyewe.
Jacob looked at Laban and he said, Laban has swindled me.
Yakobo alimwangalia Labani, akamwambia Labani, akasema Labani amenifunga, amenitapeli.
You can blame Laban.
Unaweza ukamlaumu Labani wako, unaweza ukalaumu marafiki na wajomba zako, lakini nataka kukwambia
You can blame your uncles and friends. But I want to tell you, unless there is a shift in the spiritual realm, you cannot cross in the natural.
mpaka kuwepo uhamisho katika ulimwengu wa kiroho, sivyo hautaweza vuka katika maisha ya kawaida.
So Jacob said, until you bless me.
Kwa Yakobo akasema kwamba mpaka umenibariki.
I want you to begin praying right now.
Nataka uanze sasa kuomba.
Pray in tongues.
Omba kwa lugha.
Pray in tongues.
Omba kwa lugha.
Pray in tongues.
Omba kwa lugha.
Lord, I am crossing over financially.
Bwana, ninavuka kifedha, ninavuka katika utembeo wangu na wewe, ninavuka katika eneo la upako, ninavuka.
I am crossing over my walk with you. I am crossing over in the area of anointing. I am crossing over. Go ahead and pray.
Endelea kuomba.
I can't hear you. Pray.
Sikusikii, omba.
Pray in Swahili.
Omba kwa Kiswahili.
Pray in tongues.
Omba kwa lugha.
There must be a shift.
Lazima kuwepo uhamisho.
There must be a shift.
Lazima kuwepo kuhama.
There must be a shift in the spiritual realm.
Lazima kuwepo kwenda ng'ambo nyingine katika ulimwengu wa kiroho.
Reketerebe.
Robo shandarabaya.
Rakatorobo.
Rebo shakata.
Rakandelebe.
Ribashira bahandorobosia.
Father, I thank you.
Baba nakushukuru.
Father, I worship you.
Baba nakuabudu.
Father, I adore you.
Nakuheshimu.
Time to cross over.
Muda wa kuvuka. Ni saa ya kuvuka kama huduma.
Time to cross over. As a minister.
Ni saa ya kuvuka kama taifa.
Time to cross over. As a nation. Time to cross over.
Saa ya kuvuka kama mji.
As a city. Time to cross over.
Saa ya kuvuka kama familia.
As a family. Time to cross over.
Saa ya kuvuka kama kanisa.
As a church. We cannot stay on the same level.
Hatuwezi kukaa mahali pale pale.
We cannot stay on the same level.
Hatuwezi kukaa kwenye kiwango kile kile.
Rakatorobo shita. Reketerebe shita. We are crossing over.
Tunavuka.
Where is the spirit of Jacob?
Roho ya Daudi ya Yakobo.
Where is the spirit of Jacob?
Iko wapi roho ya Yakobo?
I will not let you go.
Sitakuacha uende.
Engage with God.
Ng'ang'ana na Mungu.
It is God.
Ni Mungu.
It is God.
Ni Mungu.
It is God.
Ni Mungu.
I don't care about Laban.
Sijali juu ya Labani.
It is God.
Ni Mungu.
It is God.
Ni muda.
Those ancestral spirits, they cannot hold you.
Yale maroho ya mababu hayawezi kukushika.
You are crossing over in the name of Jesus.
Unavuka katika jina la Yesu.
You have suffered too much in your marriage.
Umeteseka mno katika ndoa yako.
You are crossing over.
Unavuka.
You have stayed single for a long time.
Umekaa mpweke bila kuoa kuolewa kwa muda mrefu.
You are crossing over.
Unavuka.
You have stayed without a job for a long time.
Umekaa bila kazi kwa muda mrefu.
You are crossing over.
Unavuka.
Oh yes.
Ndio.
Oh yes.
Ndio.
Oh yes.
Ndio.
Ropo sataraboriandarabaka. Yakotoroboshindarabasa. Riboshandarabakaya. Zotarabahandoros. Lesotarashataraborianda.
I want you to lift up your envelope
Nataka uinue bahasha yako ambayo ulileta leo.
that you brought today. I want you to lift it up.
Nataka uinue juu.
Take it up.
Inue juu.
Don't bring it, but just lift it in your hands.
Usilete lakini inue mkononi mwako.
I want to pray.
Nataka kukuombea. Robo sandarabaka. Yaketereboshindarabaka. Roko sataraboriamba. Linda raboshata.
Father, I thank you.
Baba, nakushukuru.
I thank you.
Nakushukuru.
There is time of hiding
Kuna wakati wa kujificha
and there is time for manifestation.
na kuko wakati wa kujidhihirisha wazi.
Lord, I have seen a lot happen
Bwana, nimeona mengi yakitokea
on the sea, in the boats.
katika mwaka huu, katika boti.
I have seen a lot.
Nimeona mengi.
I have seen storms that came to stop me,
Nimeona dhoruba baadhi ilikuja kunizuia,
to kill me before my time, to kill the ministry before my time.
kuniua kabla ya wakati wangu, kuua huduma kabla ya wakati wangu.
Jehovah, you fought for me and you said to me, you shall land safely.
Yehova, ulipigana vita yangu, ulisema kwangu kwamba utatua salama, utatua salama.
You shall land safely. And I came to prophesy to somebody, no matter what you are going through, you shall land safely.
Na nilikuja kutabiri kwa mtu fulani, haijalishi unachopitia, utatua salama, utatua salama.
You shall land safely. There shall be no air crash.
Hakutakuwepo na kuanguka kwa ndege, hautaharibiwa.
You shall not crash. Your ministry shall not crash.
Huduma yako haitaharibiwa, familia yako haitaharibiwa, kanisa lako haitaharibiwa, biashara yako haitaharibiwa.
Your family shall not crash. Your church shall not crash. Your business shall not crash. In the name of Jesus, you shall land.
Katika jina la Yesu utatua.
Jesus crossed over.
Yesu akavuka ng'ambo,
And the first thing when he came out,
na mtu wa kwanza ambao ulitokea alipotokeza ni mtu ambaye alikuwa amepagawa mapepo,
a demon-possessed person came. He entered straight into assignment.
akaingia moja kwa moja kwenye jukumu lake.
And I pray for you that you shall enter straight into your assignment.
Na nakuombea ya kwamba utaingia moja kwa moja kwenye jukumu lako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lift up your envelopes.
Inua bahasha zenu.
Father, in the name of Jesus, as they raise their offering to you, Jehovah, raise their lives, raise their families, raise their ministries, raise their callings.
Baba, katika jina la Yesu, wanapoinua sadaka zao kwako Yehova, wainue maisha yao, inua familia zao, inua huduma zao, inua wito wao, sababisha wavuke ng'ambo ingine kwa ajili ya taifa kifedha, wavuke ng'ambo kifedha, wavuke ng'ambo katika huduma zao, Baba, katika wito wao.
Let them cross over financially. Let them cross over financially. Let them cross over in their ministry and in their calling. I declare from today that they will never be the same.
Napotamka kuanzia leo kwamba hawatabakia vile vile.
Never, never, never the same.
Hapana, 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 hawatabakia vile vile.
Ndio tutakuwa tunaleta hapa madhabahuni.
Just come, just come. Bring your offerings. Tunaanzia kule upande ule na upande ule. Hapa katikati tutatulia kidogo.
Anzeni nyinyi hapa.
Start coming. Just leave them, just leave. Father, I pray in the name of Jesus, let there be a crossover in her life. Let there be a crossover financially and materially and in her business and in her calling. Establish her every ancestral power, spirit standing on her way. I declare it shall not stop her. Yes, you are crossing. Your children are crossing. Your family is crossing. Your ministry is crossing. You cannot die prematurely. Your ministry will not shipwreck. Yes, Lord. It is done. It is done. Just as Paul says, no one shall die. I have given them all. I've given them To you. It is well. Ni salama. It is well.
Ni salama.
It is well.
Ni salama.
You are crossing over.
Unavuka ng'ambo ingine.
For 2 weeks, Paul could not see the sun.
Kwa wiki mbili Paulo hakuweza kuona jua, hakuweza kuona nyota, lakini Mungu alisema kesho utasimama mbele ya Kaisari.
They could not see the stars. But God said, tomorrow you will stand before Caesar. But I came to tell you, next year you will build that business.
Na nimekuja kukwambia mwaka ujao utajenga hiyo biashara.
Next year you will build that house.
Mwaka ujao utajenga hiyo nyumba.
Next year your ministry will explode.
Mwaka ujao huduma yako italipuka, itakwenda ng'ambo ingine.
It will go to the other side. You can start coming, the people in the middle.
Endelea.
You shall overcome at last.
Utashinda mwishoni.
You are overcoming at last.
Utashinda mwishoni.
You have been beaten. You have been beaten.
Umekuwa umepigwa, lakini utashinda mwishoni.
But you shall overcome at last. You have been bruised, but you shall overcome at last.
Umekuwa ukiburuzwa, lakini utashinda mwishoni.
You have scars, but you shall overcome at last.
Una majeraha, lakini utashinda mwishoni.
You have been wounded, but you shall overcome at last.
Umekuwa na majeraha, lakini utashinda mwishoni.
Your ministry shall overtake.
Huduma yako itawapita.
Your ministry shall grow.
Huduma yako itakwenda.
There is a glory coming over your life.
Kuna utukufu unakuja juu ya maisha yako.
And the Bible says, the glory of the latter house shall be greater than the former.
Na Biblia inasema ule utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa mkubwa kuliko ile ya kwanza.
Oh yes.
Ndio.
Oh yes.
Ndio.
God shall overcome at last.
Utashinda mwishoni.
God shall overcome at last.
God atashinda mwishoni.
Rakatabasha.
Oh, rabashinda rabashinda.
Or as you go home, fill your mouth with praise.
Oh, unapokwenda nyumbani jijaze kinywa chako na sifa.
Fill your mouth with praise.
Jaza kinywa chako na sifa.
Stop talking defeat.
Acha kuongea kushindwa.
Stop talking defeat.
Acha kuongelea mapitio.
Sharabakarabasha. Praise team, come forward.
Kundi la sifa njoo mbele.
Sharabakarabasha.
Robo shinda rabakari.
Lift up your hand now.
Inua mikono yako.
I want to pray for you.
Nataka kukuombea.
Father, I pray in the name of Jesus.
Baba, naomba katika jina la Yesu.
I pray for Tanzania.
Naomba kwa ajili ya Tanzania.
I pray for this nation that we are going to cross to the other side.
Naomba kwa ajili ya taifa hili kwamba tunaenda kuvuka kwenda ng'ambo ya pili.
We will not remain a poor nation.
Hatutabakia taifa maskini.
Father, open.
Baba, fungua.
Yesterday you said, this morning you said, there will be a discovery of minerals in the mountains of Mbeya.
Jana ulisema, Bwana, leo asubuhi umesema kutakuwa na ugunduzi wa madini katika milima ya Mbeya.
We receive your word.
Tunapokea neno lako.
Mbeya is crossing to the other side.
Tunavuka kwenda ng'ambo ingine.
Thank you for Zambia.
Tuko kule Zambia.
We thank you for Zambia.
Tunakushukuru kwa ajili ya Zambia inavuka kwenda upande wa pili.
Zambia is crossing to the other side. Thank you for these nations.
Asante kwa ajili ya taifa hili.
Thank you for the calling over these nations of God.
Asante kwa wito wa taifa hili.
The devil is a liar.
Shetani mwongo.
Lord, there shall be no crushing.
Bwana, hakutakuwepo kuharibika.
There was no way that the boat could sink because Jesus was in the boat.
Hakutokuwepo namna kwamba boti lingeweza zama na Yesu alikuwa ndani ya boti.
Jesus, you are in the boat.
Yesu uko ndani ya boti.
You are in our lives.
Uko ndani ya maisha yetu.
We are crossing to the other side.
Tunavuka kwenda ng'ambo ingine.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Give a shout of victory.
Piga kelele kwa ushindi. Piga kelele kwa ushindi. Piga tena kelele kwa ushindi. Piga kelele kwa ushindi.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Amen. A song. A song of a song, a song.
Wewe ni Yesu, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hallelujah.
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 Shall we shout hallelujah?